Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako. Danieli anaongea mbele ya Nebukadreza kumwambia mfalme, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako. Wewe ni mfalme lakini una dhambi, una makosa. Wewe ni mtawala lakini una dhambi, una makosa. Ukaache makosa yako, ukageuke, ukaache ubaya, ukawahurumie maskini. Ndio jambo ambalo Danieli anamwambia Nebukadreza hapa, kwamba ukaache dhambi zako na kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Maana yake Nebukadreza, kosa la kwanza alilokuwa anafanya ni kuwaonea maskini, kuwaonea maskini. Angalia kwa mfano utawala huu unaotawala sasa, maskini ni kiumbe anayeonewa sana. Huo ndio ukweli. Maskini kwenye utawala huu wa awamu ya sita ni kiumbe ambaye ni dhaifu, anayeonewa sana, anayeonewa sana. Huo ndio ukweli. Ni ubaya unaoweza ukawa ndani ya mtu yeyote, na Mbarikiwa alikuwa anampinga huyo shetani. Shetani ni ubaya unaweza ukawa uko ndani ya rais, unaweza ukawa uko ndani ya spika wa bunge. Ule ubaya ukiupinga, haujapingana na yule rais, umepingana na shetani aliye ndani yake. Mahali fulani Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. By the time Petro hakuwa shetani, isipokuwa wazo alilokuwa nalo Petro ndilo lilokuwa la kishetani. Wazo, idea aliyokuwa nayo Petro ndio iliyokuwa ya kishetani. Yako mambo, yako mawazo, yako maamuzi ya wanaoitwa viongozi wetu. Maamuzi hayo yanaweza kawa labda yana hatari kwa taifa, yanaweza kawa yanaumiza watu. Ni maamuzi ambayo ni wazi, lazima tuyaseme ni ya kishetani. Sasa mtu yale maamuzi lazima ayapinge, ayakatae. Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Nianze na kumshukuru Mungu kwa kuwa bado niko hai. Nimshukuru Mungu kwa kuwa niko raiani. Huku kumekuwa na komenti nyingi za watu kwamba na wewe subiri ukanye debe, we dogo tutakuona tu, mi niko pale na kusubiri, hao watu nao wachokoza watakutoa uhai na nyinginezo zinazofanana na hizo. Haina maana kwamba sizioni hizo komenti, haina maana kwamba komenti hizo haziongei, zinaongea, lakini Waswahili wanasema adui akiongea na wewe ongea. Lakini pia Martin Luther King Jr. aliwahi kusema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki anayenyamaza kimya, kwa sababu kimya au anayenyamaza kimya anakuwa hajulikani yuko upande upi. Anayeongea unakuwa unafahamu yuko upande upi, whether ni mzuri au mbaya. Anayenyamaza kimya unakuwa hujui yuko upande upi. Niseme tu kwamba ni kweli bado wengi wenu au wengi wa watu katikati yenu mna shauku za kusema kikosi kazi, nyamazeni Bwana awapiganie, nyamazeni Bwana awapiganie. Lakini pia wengine mnasema sasa mnaongea Mungu hataweza kupigana. Biblia inayosoma ilikwambia katika Isaya 58:1, maandiko anasema piga kelele usiache, piga kelele usiache, piga kelele usiache. Sio piga kelele kidogo, piga kelele usiache. Mimi ndio maandiko ambayo nayatumia, yananilea, yananiongoza kuongea kila ninapoongea. Katika Isaya 51, 58 mstari wa kwanza, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Watu wangu uwahubiri kosa lao. Kwa hiyo wale wote mnaosema kikosi kazi nyamazeni, Ili Bwana wapiganie. Mimi niseme, mimi kama nitaendelea kuwa uraiani sitanyamaza. Maandiko yalichotuagiza tuupinge ubaya, tuukemee ubaya, ubaya uondoke, kwa kuwa sisi tumeandikiwa kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru huwa inamulika yenyewe, huwa inamulika, uchafu huwa unaonekana na kitu kizuri huwa kinaonekana. Ndio kazi ya nuru. Kazi ya nuru ni kuwasha taa, mwizi aonekane. Ndio maana kuwa kuna zile security camera au kuna taa zile za ulinzi ambazo zinawaka kamwanga kadogo, mwizi akisogea zinaongeza mwanga. Kazi ya nuru ni kumfanya mtu aonekane katika sura yake. Kazi ya nuru ni kumsema mtu katika picha yake aliyotakiwa atafsirike. Kazi ya nuru sio kumziliba mtu anayefanya mabaya na kusema anaupiga mwingi. Sio kazi ya nuru. Huwezi ukawa nuru alafu sehemu ambapo pana uchafu we nuru unaziba paonekane pazuri. We sio nuru tena, we utakuwa ni kitu kingine. Unaondoka kwenye nafasi ya kuwa nuru, labda tukuweke kwenye nafasi ya kitu kingine. Sijajua ni kitu gani sasa, ila kimsingi tumeandikiwa sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeandikiwa sisi ni wajumbe wa agano, sisi ni ukuhani wa kifalme, watu tulio na wajibu wa kuwaonya watu kwa habari ya dhambi zao, kwa habari ya makosa yao, bila kujalisha vyeo vyao, bila kujalisha nafasi zao, wanajulikanaje. Alimadam kuna makosa wanayafanya, wanatakiwa waonywe, waonywe. Sasa leo nirudie tena kuongea na kujiuliza baadhi ya mambo kwamba watu wengi sana humu kwenye mitandao, najiuliza sana hii kauli, alikuwa anashindana mamlaka, alikuwa anatukana mamlaka. Hii kauli mi bado, yani bado sijaimaliza, naiongelea, lakini bado najiuliza sana, kwa sababu mi nachojua ni jambo moja, na Mbarikiwa mimi namfahamu sana, popote mtakaponikuta siwezi nikamkataa. Mbarikiwa anapinga ubaya ambao ubaya ni kitu kinachoumiza. Ubaya watoka kwa yule mwovu shetani. Sasa ubaya una uwezo kukaa ndani ya mtu yoyote. Mwingine anaweza akawa ni mwenye cheo ila anao ubaya ndani yake. Maandiko katika Isaya anasemaje? Piga kelele usiache, paza sauti yako kama trombeta, uwahubiri watu wangu kosa lao. Kuna watu mnaweza wakawa wako kwenye serikali, yes, lakini wanafanya makosa. Katika yale makosa wanatakiwa waambiwe hili jambo ni kosa, huu ni ubaya. Mimi ninachojiuliza maswali kwamba tukisema Mbarikiwa anashindana na mamlaka, tueleze vizuri mamlaka ipi? Mimi ninachojua Mbarikiwa anashindana na uovu, anashindana na shetani. Maandiko yanachosema katika Mithali hapa 8:13 yanasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kitu ukikichukia huwezi kuwa unasema mi Bwana labda tufanye mi chawa na wachukia alafu unaendelea kuwafuga. Hamna. Kitu kikichukia lazima utafute namna yoyote kile kitu kiondoke, kile kitu kisiwe pale, mambo yasiwe vile. Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kitu chochote kisema unakichukia, kuanzia wewe unakuwa hufanyi, lakini baada ya wewe kuto kuufanya, ukimuona pia mtu anaufanya, lazima umwambie hichi kitu hapana. Why? Kwa sababu uovu utakuumiza wewe, utawaumiza watu wengine. Kwa mimi nachofahamu wazi wazi wazi, na popote nikiitwa na nakubaliana na nyie, Mbarikiwa alikuwa anashindana na uovu, anapinga uovu, anakataa uovu. Alikuwa hajawahi kushindana na kinachoitwa mamlaka. Mnielewe vizuri. Na kama aliwahi kushindana na mamlaka, basi alishindana na mamlaka ya shetani, sio mtu. Hajawahi kushindana na mtu hata siku moja.
Ukiona amemtaja mtu, amemtaja kumtahadharisha kwa habari ya ubaya ambao yule mtu ananena nao. Unielewe? Ukiona amemtaja mtu, amemtaja sijui Rais Samia, amemtaja sijui Nape, sijui Makamba, sijui amewataja kwa sababu wale watu wanaweza wakawa jamii inawanena na ubaya fulani. Na maeneo mengi ukimfuatilia atakuwa anasema kama haya wanayosema watu ni ya ukweli, mjiadhari, mjiangalie, mjirekebishe, muache kama ni ya ukweli. Lakini cha ajabu, okay, unaweza ukasema sasa Mbarikiwa yeye amefungwa kwa sababu hajasajili kanisa. Mnaanza kuchambua hizo mada za nini? My dear, nikwambie tu kwamba kifungo cha Mbarikiwa bado kitapiga kelele kwa siku nyingi sana, kwa sababu staili yake aliyofungwa, staili kanisa lake lilivyofungwa ni staili ambazo hazijawahi kutokea Tanzania. Kukuta mhubiri anakamatwa kwa kosa la kutokusajili kanisa, wakati huenda tukifanya sensa yako makanisa ambayo hayajasajiliwa na anaendelea kufanya ibada, na haijawahi tokea tangu Tanzania kupata uhuru. Kwa hiyo ni vitu vinavyoashiria misukumo mbalimbali ya kile wanachokiitaga kutoka juu. Ni vitu vinavyoashiria mambo kama hayo. Ukiangalia maamuzi ya mahakama, kosa alilopata mtu ni kosa ambalo alikuwa haiathiri jamii kwa namna yoyote, jamii ilikuwa haidhuriki kwa namna yoyote kwa yale anayofanya, lakini pia ni kosa la mara ya kwanza, ni kosa lenye faini. Lakini kukuta tu mahakama moja kwa moja tupia ndani miaka 3 siku 14, na zile siku 14 ziliwekwa makusudi ili huyu mtu asiweze kupata msamaha wa rais, wala asiweze kupata kifungo cha nje, asiweze kuombea kifungo cha nje. Ni vitu ambavyo ukiangalia ile hukumu ilivyotolewa, muda wake, watu wameingia kwenye kesi saa 7, wanaambiwa haya tokeni, tukae tujadili saa 9 hukumu ya kesi. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya ushahidi, ushahidi ukakatishwa haraka, kasomwa marudio ya kesi. Yani faster faster, kesi zingekuwa zinaendeshwa hivyo zingeisha kesi zote mahakamani, isipokuwa ziko kesi zinahukumiwa kwa kuonyesha kwamba tayari hukumu ya kesi ilishawekwa, hata kama huyu mtu angetoa ushahidi gani, tayari tulishapanga cha kufanya, tayari tulishajua tumfanyie nini. Kwa ushahidi alikuwa anatoa ili sasa na yeye ajione kama na yeye ameongea au watu wake wameongea, kuipa ushahidi mahakama. Sasa narudia tena kusema, mimi ninachojua Mbarikiwa alikuwa anapinga uovu, alikuwa anampinga shetani. Shetani ni ubaya, unaweza ukawa ndani ya yeyote. Waziri akifanya ubaya anamwakilisha shetani. Narudia tena, shetani ni ubaya, unaweza ukawa ndani ya mtu yeyote. Na Mbarikiwa alikuwa anampinga huyo shetani. Shetani ni ubaya, unaweza ukawa uko ndani ya rais, unaweza ukawa uko ndani ya spika wa bunge. Ule ubaya ukiupinga, haujapingana na yule rais, umepingana na shetani aliye ndani yake. Mahali fulani Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. By the time Petro hakuwa shetani, isipokuwa wazo alilokuwa nalo Petro ndilo lilokuwa la kishetani. Wazo, idea aliyokuwa nayo Petro ndio iliyokuwa ya kishetani. Yako mambo, yako mawazo, yako maamuzi ya wanaoitwa viongozi wetu. Maamuzi hayo yanaweza kawa labda yana hatari kwa taifa, yanaweza kawa yanaumiza watu. Ni maamuzi ambayo ni wazi, lazima tuyaseme ni ya kishetani. Sasa mtu yale maamuzi lazima ayapinge, ayakatae. Ikumbukwe sisi wanadamu tunaweza tukatumiwa na roho wa Mungu au roho wa shetani kufanya vitu au kuoperate vitu mbalimbali duniani. Sisi mili tulionayo Ni mili inayovikwa roho ili iweze kufanya kazi. Ala, hapa sisi sio kwamba unaelezea vitu vya roho. Mili tulionayo ni mili inayovikwa roho ili iweze kufanya kazi. Inategemea wewe una roho wa Mungu au roho wa shetani. Na roho wa Mungu au wa shetani hatumjui kwa kwenda ule ulimwengu wa roho ule wa kunena kwa lugha raba shaka raba shaka, huku hujafuata nguo za ndani zinanuka. Roho wa Mungu au wa shetani tunamjua kwa matendo yako. Maandiko ndivyo yanavyosema, kwa matunda yao tutawatambua. Hatuwezi tukachuma zabibu katika mtini, kwa matunda yao tutawatambua. Alimadamu wanakusudia, wanapanga, wananena mabaya, wananchi wanaendelea kuumia, kwa matunda yao tutawatambua wao ni wanani. Kuwa kiongozi, unaweza ukachagua huo mjumbe wa Mungu au mjumbe wa shetani. Lakini ukiwa unafanya mambo yanayoumiza watu, we lazima upingwe. Lazima upingwe. Mtu wa Mungu wa kweli hawezi akakuacha kiongozi unaumiza watu akanyamaza kimya. Huyo sio mtu wa Mungu, huyo ni mchumia tumbo. Mtu wa Mungu wa kweli, kiongozi yeyote unayefanya ubaya utakemewa kwa lugha moja. Utakemewa kwamba acha ubaya wako, acha ubaya wako, acha dhambi zako. Utakemewa kwa lugha moja. Nikusomea hapa Danieli mahali haya maandiko, muda mwingine hata viongozi wengine ambao wanaweza wakadhani ni Wakristo hawasomewagi haya, wanasomewaga tu tiini mamlaka, tiini mamlaka, tiini mamlaka. Hata andiko lenyewe lilipo hawajui. Tiini mamlaka, andiko lenyewe lilipo, brother, sister, unalijua? Unajua kwa hiyo ni Warumi 13. Hiyo tiini mamlaka mstari wa kwanza. Kila mamlaka atoka kwa Mungu, mstari wa pili. Twende mstari wa tatu pale. Wenye mamlaka ni akina nani? Tutii mamlaka katika yepi? Sio mamlaka nakwambia haya zini na mimi, ngoja nitii mamlaka, unavua chupi. Pumbavu wewe. Huko sio kutii mamlaka, huo ni ujinga. Haya, mamlaka imekwambia hebu kula mavi, haya mavi ni biskuti. Tii mamlaka, kula. Hatutii mamlaka kwenye kila kitu. Wewe utakuwa chizi. Utakuwa chizi. Yaani unayesema tii mamlaka, tungekonda kutii mamlaka kwenye kila kitu ni zaidi ya uchizi, ni zaidi ya weu, ni zaidi ya bangi. Hakuna anayeweza. Hayupo mtu kama huyo anayetii mamlaka kwenye kila jambo, hayupo. Hata wewe mwenyewe unayesema tini mamlaka, mamlaka hiyo hiyo ikija kunyang'ana shamba lako utasema hili shamba la kwangu jamani, mimi nafungua kesi mahakamani. Unatii mamlaka wapi wewe? Tini mamlaka. Unaijua mamlaka wewe unayesema tini mamlaka wewe? Unaijua wewe? Mamlaka inafanya, inaamua, inayojisikia, inaumiza, inatesa. Imagine kama Mbarikiwa, kuna mtu alihusika kuua mtoto wake, akajitokeza waziwazi akasema niliua ili nitoshe kwenye madaraka. Alafu eti mtu kuongea waliua mtoto wangu, mnasema unashindana na serikali. Pumbavu! Waue mtoto wako wewe basi, alafu useme tini mamlaka, uweni na wengine, waambie basi waje kuua watoto wako. Tini mamlaka. Mamlaka ipi? Kuna mtu anatii mamlaka wewe? Unajua kutii mamlaka wewe? Si ungekuwa chizi tayari hapo kama ungekuwa unatii mamlaka wewe. Haya, Danieli 4 mstari 27. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako. Danieli anaongea mbele ya Nebukadreza kumwambia mfalme, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako. Wewe ni mfalme lakini una dhambi, una makosa. Wewe ni mtawala lakini una dhambi, una makosa. Ukaache makosa yako, ukageuke, ukaache ubaya, ukawahurumie maskini. Ndio jambo ambalo Danieli anamwambia Nebukadreza hapa, kwamba ukaache dhambi zako na kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Maana yake Nebukadreza, kosa la kwanza alilokuwa anafanya ni kuwaonea maskini, kuwaonea maskini. Angalia kwa mfano utawala huu unaotawala sasa, maskini ni kiumbe anayeonewa sana. Huo ndio ukweli. Maskini kwenye utawala huu wa awamu ya sita ni kiumbe ambaye ni dhaifu, anayeonewa sana, anayeonewa sana. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Umemwona maskini gani anaonewa? Mfano mzuri, Ni Mbarikiwa mpaka uwe mtu fulani mwenye connection, mwenye ndo unakuwa mtu fulani ambaye unaweza angalau ukasikilizwa, lakini si raia wa kawaida. Ni kama vile mtu mmoja aliimba, mnatuona nyani tu, ndo utawala huu ulivyo. Sasa hapa Danieli nabii wa Mungu anasemaje? Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako. Nebukadreza huyu mfalme nyakati hizi Babeli ulikuwa ni ufalme unaotawala karibu dunia zote. Danieli mtu wa Mungu, nabii, anamwambiaje Nebukadreza, mfalme wa dunia nzima? Leo hii tungona mwambia Biden, ukaache dhambi zako. Naongea nini wewe mtu wa Mungu wewe sasa? Tini mamlaka. Unajua sisi tumewekwa ili tuwe tunaiombea serikali. Hakuna chochote kile. Nalinda matumbo tu, mmewekwa mwe mnaiombea serikali wapi? Serikali hao unaona manabii wa kweli hao au hao na wewe nabii wa kweli? Hao waliotumbukizwa kwenye matundu ya simba hawa. Mungu akatuma malaika wazibe makanyo ya simba. Na wewe nani nabii wa kweli? Watu wa Mungu, mimi niwaambie, Mbarikiwa hajawahi kushindana mwenye mamlaka. Mbarikiwa daima alikuwa anashindana na uovu. Alikuwa anashindana na uovu ulio ndani ya mtu yeyote. Sisi ni watoto wake, ila alikuwa anatukemea kwa lugha kali ambazo hata kumuona tena unaweza kuogopa. Takurudia wakati mwingine kwenda kufafanua haya. Lakini tambueni, mateso ya Mbarikiwa yataendelea kuwapigia kelele sana, hata kama mkitufunga wote. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde itainuliwa. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Maana Bwana yu karibu kuja. Hii ndio maana neno Maranatha.